Wazee wa mila tumekataa maandamano. Kijana atakayevuka mdomo wetu sisi tutamurani.
Haa, tulia, tulia, sikiza kwanza nikwambie. Nitakuwekea video yote ya hao wazee, msikie vile ambavyo wanaongea. Ila tu nakuomba unisikize kwanza, nikuambie kidogo tu ndio uweze kusikia chenye hao wazee wanasema. Maana mimi hapa nilikwisha kuwaambia kuwa Samia anatafuta mbinu ya kuhakikisha kuwa wewe kama Mtanzania, wewe kama Gen Z wa Tanzania, umeogopa ya kutosha, umeisha kabisa hadi huwezi kutoka kwa nyumba kesho. Niliwekea video mkasikia vile ambavyo alikuwa ametuma ujumbe akisema kuwa kesho kama hauna lolote la kufanya nje, usitoke nje, ukae ndani. Hilo ni tishio la kwanza. Kutoka hapa nyuma mmeweza kusikia vile ambavyo Samia amewatishia kuhusu tarehe 9, kuhusu tarehe 9 ambayo ni kesho. Ila sasa hili ni lingine. Mmewasikia hao wazee. Imagine Samia ameamua kuenda hadi vijijini, ameamua kutafuta hadi wakongwe ili kuwakoroga na kuwachanganya akili, mfikirie kuwa nikitoka kesho ndio mwisho wa maisha. Eti mzee anasema hatawalaani. Ndio, hatukatai, laana ziko, hatukatai, lakini mimi vile najua laana haiwezi kufuata kama haujafanya kile ambacho ni kibaya na kile ambacho mtu amekulaani nacho. Woso huyu mzee anasema kuwa atawalaani hao wazee wa kijiji, hao wazee wa Kongo. Wanasema kuwa watawalaani kwa lipi? Watawalaani mumefanya lipi? Anyway, nataka kuwaekea hiyo video muwasikie kwanza hao wazee vile wanasema, ndio niwaambie kile ambacho Samia anataka kukifanya. Na unapoendelea kuangalia hii video, na kuomba kama huja subscribe, angalia hapo chini kwa hiyo jina subscribe. Finya hiyo jina subscribe na uniwekee like kwenye hiyo video, kwenye hii video. Hebu sikia venye huyu mzee au wazee wanaongea.
Kama sisi ni wazee wa mila na vijana mgeuka ambaye anayetusikiliza. Wazee wa mila tumekataa maandamano. Kijana atakayevuka mdomo wetu sisi tutamurani. Na hata huyo aliyokamatwa Kisangura, tulikuwa tunaomba aachiwe, kwa kuwa kuna wazee wa mila pale Kisangura wamshughulikie. Vijana wao kazi yao ni kuharibu, wanakuja wanakunyovoa ving'ombe vyako, mzee unabaki hapo unaumia. Lakini tulipoangalia ile wazee walipoona ile shida wakaiona sio nzuri, walikataa na iliisha mpaka sasa hivi. Kwa kweli anayetuletea furugu hatutakubaliana naye, na akichukuliwa hatua usiseme kwamba askari wamechukulia mtoto wangu hatua. Hapana, acha anyoshwe pale.
Nilikuwa nimekaa kwenye redio nikaunga mkono. Mataifa ya nje wanataka kutuonea wivu. Walifikiri sisi ni watu wa kukaa na kuombaomba. Kumbe tuna akili zetu, rasilimali tulipewa na Mungu, na rasilimali tumejua sasa kuitumia. Na vijana wetu wamesoma, wanajua namna ya kuitafuta na kuitumia. Sasa wenzetu wanachokifanya ni kutaka kwamba tufuruge, tubaki tena ombaomba, na hili kitu hatuwezi kukubali.
Maandamano hatuyataki Serengeti. Serengeti tunahitaji maendeleo. Kwa sababu Serengeti tunahitaji maendeleo kwa sababu tuna watoto wanaotutegemea nyuma, wasome tupate na sisi watumishi. Mwisho, Salamu zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mungu amtangulie mbele ili Tanzania iweze kusonga mbele na kuwa na amani.
Hawa wazee hawapewi rushwa. Tunachokifanya sisi wazee wa mila sio kwamba ni rushwa. Tukisema kwamba huyu mzee ametufanyia vibaya, ondoka, hata atoe milioni 5 anaondolewa. Na mwingine, wazee wa mila hawapigwi kura. Wajua tunajuana kwamba kijana wa fulani tunamhitaji. Sasa ofisi yako mkuu wa wilaya, tunaomba radhi kuanzia kwa watendaji wa vijiji, watendaji kata, tarafa, mpaka wapi, tushirikiane tuwe kitu kimoja. Wilaya.
Tunaungana na polisi, tunakataa maovu. Polisi inakataa maovu, mkuu wa wilaya anakataa maovu, na sisi tunakataa maovu. Sisi hatutaki kupenya, mtu apenye mbele yetu. Tunaenda kulikataa kabisa. Tunasisitiza kwamba maandamano hayo hayapo.
Mchungaji mkuu wa wilaya hapa, sisi ni wakulima, hatutaki furugu ya kuweza kutuheshisha. Tunakwenda kwenye dunia mbaya ambapo watoto hawajui. Tulipiga kura na nyinyi, sio nyinyi tu, vijana wengi tulikuwa nao tunapiga kura, tunampigia mtu kura. Sasa akakamilika, akapitishwa na kura, subiri miaka yake iishe. Kwenye wilaya yetu hatutaki furugu hata siku hii
Moja.
Tumekataa kama wazee tulioona mambo ya nyuma na mbele tunapokwenda. Wewe kama ni mpiga kamari, endeleeni kupiga kamari kwenye nchi iliyo na uhuru, kwenye nchi iliyo na amani. Basi tumalize hilo zoezi litoweke.
Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nawahakikishia tarehe 9 tunaendelea kufanya biashara zetu. Hayo mambo ya lockdown Wazee hapa wamesema wanahitaji kwenda kuchunga ng'ombe. Ng'ombe anapewa masaa ya kuchunga. Lakini sasa nyinyi ndio mwe mabalozi kuhakikisha mkiona viashiria vya uvunjifu wa amani mnaripoti kituo cha polisi. Sasa kuna siku tumekaa hapa mnasema kuna vijana wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo, vijana gani hao? Jamani, sasa sisi haya majukumu tunawaachia nyie.
Yes, hayo ndiyo wazee wameweza kutamka, hayo ndio wanaweza kusema. Sijui wewe umeyapata vipi, sijui wewe umeyaelewa vipi. Maana unasikia wazee wanasema kuwa watawalaani endapo utatoka kesho kuenda kuandamana, watakulaani kwa lipi ambalo umelifanya. Hakuna baya ambalo umelifanya. Maana kuandamana ni haki ya kila Mtanzania. Kuandamana ni haki ya kila mtu. Na vizuri kabisa mliweza kusema kuwa maandamano ya kesho ni maandamano ya amani na ni maandamano yatakuwa matulivu. Hasa haya ambayo hawa wazee wametumwa na Samia kukuja kuwakoroga akili, kukuja kuwaambia vile ambavyo watawalaani, msije mkayasikia. Maana Samia anatafuta mbinu hapa na pale, anatafuta njia ya kuwaingia akilini. Maana saa hii kile ambacho kimebaki ni akili zenu, na hizo ndizo anatafuta hawaingie akilini, awakoroge ili mkaogopa kutokea kesho kwa maandamano. Na hicho ndicho Samia anachoendelea kufanya. Ukiona anapita hapa anapita pale, ukisikia wazee kama hawa, wazee kule kijijini wanaongea maneno kama haya, haya maneno si yao. Hivi ni vipeni, ni vipesa wamepewa vya siku vya kununua chakula ya usiku sapa, ikawafanya wakaanza kuongea ili mkaogopa nyinyi kama Watanzania, mkakosa kutokea kesho kuipigania Tanzania. Maana hiyo ndio itakuwa furaha kwa Samia. Mimi nimewaambia, na kwa wale ambao wamesikia, mlifanye hili. Kesho tokea, pigania Tanzania. Msije mkawasikiza hawa. Hawa ni machawa.
Machawa wa Samia wametumwa kuwakoroga akili ili msije mkatokea, ili mkaogopa kuwa mtalaaniwa na mkakaa ndani. Na niwaombe kitu moja, kama huja subscribe kwenye YouTube channel, subscribe na uniwekee like kwenye hii channel, maana kesho kama huja subscribe habari yote chochote kile kitaendelea kesho kitakuwa hapa hapa kwenye YouTube channel.